Masai, tumerudi kwa watu ambao ndo kwanza wameingia ndani, wanasema muda umefika, nimechelewa kama dakika 2. Hujachelewa sana, mada yetu ya kwanza ndo kwanza tunahitaji. Kwa hiyo Masai, waambie mada yetu ya kwanza inasema.
Ndio. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, Tanzania iko tayari kuwa nchi ya viwanda?
Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina juhudi ya kukuza uchumi wake ili kutimiza lengo lake la kuwa nchi
Viwanda ama maendeleo.
yenye uchumi wa kati, si ndio jamani?
Ndio.
Kwanza kutimiza hili jambo ni muhimu Masai.
Ndio. Ndio.
Huyo mzee, kwanza nikuje nikuulize, Tanzania inataka kuwa nchi yenye viwanda. Kwanza kabla sijaendelea, wewe unaonaje?
Jambo lolote lile lazima liwe na mwanzo. Bila kuwa na mwanzo huwezi kuwa na lolote ambalo unalenga. Wewe lazima uwe na mwanzo, alafu unakuwa na malengo, na vile vile kupata kiongozi ambaye ataweza kuongoza yale ambayo mnataka kuyafanya. Kwa mfano, mwaka huu rais wetu amesema kwamba anataka Tanzania yetu iwe ya viwanda. Huyu ni kiongozi na atakuwa amefanya utafiti namna gani tuanze na tupitie mbinu gani. Huu ni mwendelezo tu wa viwanda, maana viwanda Tanzania tukanavyo, lakini baadaye vikaja vikaisha vyote, vikabaki na vichache.
Ni kweli kabisa, lakini tunafahamu kabisa dhahiri shamiri kwamba viwanda ni moja ya nyenzo ambazo inaweza ikakuza nchi yetu kiuchumi, si ndio jamani?
Yeah. Sawa sawa.
Labda tena nikuje kwako wewe kaka, una mtazamo gani?
Nadhani kwa kasi ya sasa hivi kama Mheshimiwa Rais kwa muonekano tulivyoanza kuona mwanzoni, nadhani akiendelea kwa juhudi hizi uwezekano wa kuwa na viwanda vingi inawezekana kabisa.
Na ukiangalia hata hapa kwetu Dar es Salaam kuna kiwanda ambacho kimekufa, Tanganyika Packers, kiwanda cha kusindika nyama. Kwa hiyo vile vikifufuliwa na maeneo mengine yakija yakijengwa viwanda tutaweza, ila kwa utawala huu ambao ulioko madarakani sasa hivi.
Ni kweli kabisa. Okay. Watu wamesema inawezekana. Mimi napenda hiyo imani na hizo fikra kwamba tunaweza, inawezekana.
Inawezekana, ndio. Tena kama hiyo kiwanda ya kusindika ng'ombe hiyo sasa, hiyo ndio yenyewe.
Yaani lazima akimbilie kwake. Mbona hiyo binafsi hivi?
Nafikiria maneno hiyo, ng'ombe ikisindikwa hela anajaza kidogo, na hela ile atakusaidia hata wewe.
Lakini umesikia wanasema kwa utawala huu inawezekana.
Ndio.
Na hiyo ni nzuri watu kuwa na fikra kwamba kuna matumaini kwamba hivi vitu vyote tunavyovitaja hapa leo hii, ni kitu cha ajabu kwamba sijasikia hata mmoja amesema kwamba haitawezekana.
Watu wanasema inawezekana.
Kwa sababu tumezoea humu ndani watu kusema hamna, haiwezekani na nini, lakini watu wamesema inawezekana.
Ndio.
Basi sasa hivi kama kawaida yetu, twendeni tukapate maelezo zaidi kuhusu Tanzania yenye viwanda ama Tanzania ya viwanda kwenye Zama Ndani.
Ndio.
Tanzania iko tayari kwa kuwa nchi ya viwanda, kwa sababu ukiangalia hata historically tumekuwa kwenye viwanda kwa muda mrefu sana, na sasa hivi ni kwamba sio kwamba ndio tunaanza, ila tunaendelea pale tulipokuwa. Kwa hiyo tukiangalia kwamba Tanzania iko rich kwa resource, rasilimali ni za kutosha, hasa za agricultural produce, na pia tuna watu, population ni kubwa. Kwa hiyo hata kama tukizalisha tuna soko kubwa la kuuza, ndio tuna masoko mengine ya nje ya nchi, lakini pia soko letu la ndani ni la kutosha. Unajua viwanda sio tu kutengeneza gari na ndege. Viwanda ni tunaita kuongeza thamani, value addition. Yaani badala ya kuuza nyanya ile unaitoa sokoni unaiuza, unaiongezea thamani, aidha unaipaki vizuri, unaifunga kwenye mfuko mzuri unauza. Au unaiprocess kidogo, ilizoea kuuza nyanya za kawaida unazikata, unazikausha, unaziuza. Badala ya kuuza matunda hivyo hivyo unayapaki vizuri unauza. Kwa hiyo viwanda unaanzia popote ulipo, sio lazima mpaka ukajenge ukatengeneze gari ndio useme kwamba umechangia kwenye kuwa Tanzania ya viwanda. Miundombinu inaendelea na ipo. Kwa mfano kuna hizi processing zones ambazo zipo, kuna gesi ambayo inazalishwa kwa upande wa power. Kwa hiyo nadhani bado vitu vyote vinawezekana. Najua hatuwezi kuvuka overnight, lakini tunaanzia tulipo na tutafika.
Cha muhimu inaanzia kwenye sera. Sera zikiwa zile ambazo zina mashiko ili kuweza kuifikisha nchi katika viwanda na kukawa na mikakati ya kusapoti zile sera kufika somewhere, then we can do it. Sio kitu cha serikali tu. Sekta binafsi kama sekta binafsi inabidi play role yake, ifanye nafasi yake pamoja na serikali kwenye hizi mambo anaita partnership ya serikali na sekta binafsi, zote kwa pamoja waangalie kila mmoja kwa nafasi yake wanawezaje kufika katika viwanda. Sera ambayo ilikuwepo ya viwanda Nadhani mwaka 1996 ndio ambapo tulitengeneza sera ya viwanda. Haijawahi kubadilishwa. Inachofanywa, inaongezewa mikakati, inaongezewa mikakati ili kuadapt na kile ambacho kinaendelea.
Kama tulivyoona kwenye Zamandani, kama mnavyofahamu kwamba wazo hili ni wazo na ni sera ambayo Mheshimiwa Rais katika kampeni zake alikuwa anasisitiza sana
Mheshimiwa Pombe.
kwamba anataka kuifanya Tanzania iwe Tanzania ya viwanda, na yeye ana amani, ana imani kwamba inawezekana. Lakini hata hivyo kumekuwa kuna baadhi ya wabunge na wataalamu waliojitokeza na kutoa angalizo kwamba wakasema kwamba ili afanikishe swala hili kuna baadhi ya sekta lazima ziimarishwe. Mnaweza mkaniambia hizo sekta ni zipi? Kuna wamesema kwamba ya nishati lazima iimarishwe, nguvu kazi. Mzee.
Mi nadhani kwa mawazo yangu, maana hivyo vitu tayari tunasema kwamba tunaweza tukawa tunavyo tayari, lakini kama hatuna miundo mbinu ya kuweza kufika ile sehemu, ina maana itakuwa ni tatizo kwetu. Barabara zikiimarishwa, nadhani kila kitu kitaenda vizuri.
Tumesema kwamba viwanda vingi vilikufa kwa sababu ya watu kuwa waaminifu. Sasa hivi majipu yanatumbuliwa wazi wazi tunaona. Kwa hiyo sisi tukisapoti kwamba majipu haya yaendelee kutumbuliwa na watu wawe waaminifu, basi hivyo viwanda vinawezekana kabisa kukua na kuimarika. Na shida kubwa ni watu kutokuwa waaminifu. Viwanda vilikuwepo, kwa hiyo vilikufa kwa sababu ya watu kuwa waaminifu. Watu, mkurugenzi hafanyi kile ambacho anatakiwa kufanya, pesa zinaisha, hakuna vitendea kazi, hakuna nini. Kwa hiyo mabadiliko haya ambayo tunaona sasa hivi yakiendelea, viwanda vinawezekana kabisa kuwepo na tunavihitaji sana.
Naona sasa kwa mfano, mimi unajua kuna kitu ambayo pia inanishangaza. Sababu na sindwa hata kusangaa sababu unaona huyu hapo.
Wewe kila siku unashangaa, kila siku kama mgeni.
Hii inatengenezwa hapa na sime inatengenezwa hapa. Siatu yangu hii ambayo inafaa inatengenezwa hapa hapa. Kila kitu inatengenezwa hapa. Sasa kwa nini kunakuwa na viwanda ambayo iko inafanya kazi na watu bado wanasema kwa kuna watu ambao wanasema haiwezekani Tanzania kuwa nchi ya viwanda, wakati viwanda ingine iko ipo nafasi.
Labda wanamaanisha viwanda vingi, yani kuendeshwa na viwanda.
Adamu. Eti kwa nini eti?
Eti dada
Kwa wao wanayesema kwamba Tanzania haiwezekani kuwa nchi ya viwanda, ni wao kutokuwa wazalendo, yani kutokujiamini. Lakini mi naamini kama tutajiamini, tukajizatiti na tukajikubali, tunaweza.
Sasa kwa mfano hii viwanda tukisema sasa ndio vianzishwe sasa kwa spidi spidi vizuri tu, tutakumbwa labda na changamoto gani?
mzee,
Tuambie.
Kwa kweli viwanda vinaweza vikafanya kazi, lakini pia tuangalie kwamba je, mali ambazo zinatengenezwa na kile viwanda zina soko?
umesikia kwenye Zamandani mzee?
Kama hakuna soko, utakuta kwamba vitu vingi vinatengenezwa hapa alafu tukavitumia sisi na vikabaki vingi, tukashindwa kuviuza, vikaharibika. Sasa watu wengi wafanye viwanda watakufa moyo tena. Kwa lazima tuone kwamba soko linapatikana, na kupatikana kwa soko pia ni lazima tuwe na wataalamu ambao watatazama kule mbele. Je, soko letu tunaona tafuta kule nje kule, bidhaa zetu zinakidhi viwango nje? Unaweza mkaenda pale mkakuta kwamba viwango vyenu ni vya hafifu, mkashindwa kuuza mali zenu vikabaki hapo. Na pia ushindani wa soko. Sasa kama serikali itaruhusu viwanda vingine, vitu tuseme mali zingine zitoke nje zije Tanzania hapa, na sisi tunatengeneza hapa hapa, tutaua soko letu. Kwa mfano alivyosema siku moja mbunge kwamba hata ile nani toothpick tunaagiza nje, haiwezekani ikatengenezwa hapa. Kuna miti kibao hapa, kuni iko mingi.
Kuni iko mingi
Ukienda hapa nani hapa Mafinga kuna mipori ya ile miti ambayo inatengenezwa pale, inaweza ikatengeneza vijiti vingi tu, hata kibiriti kinatoka nje. Kwa hiyo lazima tuangalie soko kwamba soko letu je, lipo na ushindani huu tunaokidhi, na mali ya kutoka nje ambayo inalingana na kwetu isiingizwe
Kwa mfano juzi hapa aliwaambia wafanya biashara kwamba wasiagize sukari nje, lakini matokeo yake sasa sukari ikafichwa, watu hatuna sukari, wengine hatunywi chai sasa hivi.
ikafichwa, akalazimika tena kuagiza nje.
Kwa hiyo tena akalazimika. Sasa ndio hiyo support ambayo tunasema kwamba tumsupport rais wetu na tukubaliane na yale ambayo yeye mawazo yake anayatoa mazuri ili sisi tuweze kusonga mbele.
Kweli.
Kwa hiyo ni kwamba sisi Tanzania kwanza tunajididimiza wenyewe. Wenyewe kwa wenyewe hatupendani inawezekana.
Ni kweli, ni shida hiyo.
Wafanyabiashara sasa hivi inaonekana kwamba wao ndio washika hatamu, ndio wanatuburuza. Yaani wao ndio wanaamua wao. Hakuna kitu ambacho serikali inapanga wafanyabiashara wakakubaliana nacho. Kila serikali inachopanga wao wanafanya vingine labda. Kwa hiyo Hiyo support ambayo rais wetu anatakiwa apate support ya kutosha ili wenyewe tuweze kusonga mbele wenyewe sisi na tupendane.
Ni kweli. Kwa kumaliza tu, kwa kufunga, nyie mnafikiri mtazamo wenu, Tanzania tupo tayari kuwa nchi ya viwanda?
Tanzania kweli tupo tayari kwa nchi ya viwanda.
Ndio au hapana? Nataka jibu hilo.
Ndio.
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 Yeah.
Wangapi wanasema hapana? Tunyooshe vidole labda. Wangapi ambao wanasema hapana, hatupo tayari kuwa nchi?
Ya viwanda.
Wangapi? Hamna. Wangapi wanasema tupo tayari? Kwa hiyo wote. Kwa hiyo wote tunamsupport mheshimiwa.
Mimi na mfano mmoja, mtangazaji, mfano mmoja kwamba mimi ninapokaa nyumbani kwangu pale nimejitahidi sana angalau kuweka vitu muhimu vya nyumbani kwangu pale vinapatikana pale pale.
Nipe mfano wako afu na
Kwa mfano kama mboga, nimelima nina mboga za majani kibao.
Chicha.
Kuna mchicha mwingi, kuna matembele mengi, kuna kisamvu kingi, kila kitu ninacho pale. Kwa hiyo mimi siwezi nikainuka hapa nikaenda nikatoka kwangu pale nikaenda Mbezi kununua mchicha au kununua matembele wakati mimi ninayo nyumbani kwangu pale. Alafu pale nakula inatosheka mimi, alafu nauza nje na kwa watu wengine. Mimi maana kwamba najitosheleza. Siwezi kwenda nikaanza kutoka mjini kule Dar es Salaam nakuja na mchicha, nimekuja na matembele, nimekuja na nini wakati ninacho nyumbani kwangu. Kwa hiyo hata Tanzania kama tunajitosheleza hapa, tuuze nje kule ni nafuu kuliko kuagiza nje ije ndani hapa.
inawezekana,
Inaloshinda hiyo.
Sio kununua maziwa ya paketi, ng'ombe ya kudownload wakati ng'ombe inafugwa
inawezekana. Unaona? Kwa nini
Ng'ombe
hapa.
ninunue kabisa?
wamejaa kwa Masai, ng'ombe zimejaa.
Yeah, yani
Nakamua ujiri ile ya pale pale.
Unanunua maziwa toka nje.
kabisa.
Haiwezekani.
Inawezekana. Masai wape pia fursa watu wengine na watoe hoja, watuambie kwamba inawezekana ama
Ndio.
Inaweza.
haiwezekani.
Ndio.
Watumishi hapa, wajumbe wetu wamesema kwamba inawezekana, kwa hiyo tuambie.
Kikubwa tu wanasema tushirikiane, yani ushirikina kati ya mtu na mtu.
Hamna kitu kama hiko.
Shirikina, shirikina, yani huyu na huyo shirikiane,
Tushirikiane.
Shirikiana.
shirikiane, ndio.
Tushirikiane basi.
Bora mmemsaidia.
Bwana.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, mimi Kiswahili ananisumbua hapo. Andika hapo kama na wewe unakubali hiyo kwamba Tanzania itawezekana kuwa nchi ya viwanda, tupa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tumeweka hapo.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate break, haimaanishi uondoke au ubadilishe channel. Kaa hapo hapo, ganda hapo hapo, tukirudi tunaanza mada.